Amani na salama. Napenda tuzungumze kidogo kuhusu imani yetu. Tunapoikiri tunasema nasadiki kwa Mungu mmoja, ni Baba, ni Mwana, Roho Mtakatifu, kwa maana Mungu mmoja katika nafsi tatu. Lakini pia nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki, na tunagusa kitu kingine muhimu sana, ushirika wa watakatifu. Tunazo shida mbalimbali mara nyingi ambazo zinaweza zikaitikisa imani yetu hapa na pale. Tunapoingia katika changamoto, hasa ndipo unapoweza kugundua hivi mimi niko imara katika imani au hapana. Wakati mambo yanaenda yote sawa, unaweza ukadhani kwamba una imani thabiti, kwamba unamwamini kweli Mungu, lakini wakati unapopita katika changamoto ndipo unapoweza kugundua imani yangu ipo imara kiasi gani. Kwa sababu hiyo ni lazima hapa na pale kuichunguza vizuri, na ndio maana hapa na pale Mungu anaruhusu kwamba tutapita katika changamoto mbalimbali, lakini yeye ahadi yake ni kwamba hata ukipita kwenye maji mengi hautagharikishwa, ikiwa tu upo na Mungu, ikiwa upo na yeye. Kwa sababu hiyo ni vizuri kumshika yeye vizuri ili uweze kusimama imara katika imani. Changamoto tunayokutana nayo mara nyingi ni kwamba, na inaweza ikashangaza ukitafakari vizuri, kwamba tunaye Mungu ambaye ni muumba wa vyote, ni muweza wa vyote, ambaye amemuumba hata mwanadamu. Lakini tunaweza tukadhani kwamba mbele yake yeye kuna mambo yasiyowezekana. Alafu tunafanya nini? Tunamkimbilia mwanadamu ambaye ameumbwa na yeye. Sasa swali la kujiuliza ni, ikiwa yule aliyeumba vitu vyote, aliyemuumba na mwanadamu ameshindwa, ni sahihi kwenda kwa yule aliyeumbwa na yeye ambaye ameshindwa? Kinachotokea ni nini? Kama si kupotezewa muda, kama si kudanganyika, kama si kupotoka kabisa, kwa sababu haihitaji wala tafakari ndefu sana. Na ikiwa Mungu ameshindwa, nani ataweza hilo jambo unaloshughulika nalo? Mara ngapi tunatoka kwenye ibada ya misa tunakimbilia kwa waganga wa kienyeji? Mara ngapi tunatoka kwenye ibada ya misa ambayo ndio kilele cha maadhimisho yote, ambayo ndio sadaka yenyewe ya Kristo, na kukimbilia hapa na pale kwa wanadamu ili wakushike, ili wakufanye, wakuwekee vitambaa vyao, wakumwagie maji, wengine wakusababishe unuse viatu vyao, unuse nguo zao, na tunafanyiwa vitu vya ajabu na vituko vingi vya kila namna. Shida nini? Imani. Imani yetu haijatulia. Tunaishi maisha yale ya kutangatanga na kuhangaika sana. Sasa maswali ni marahisi tu. Ikiwa Mungu ameshindwa, nani ataweza? Ikiwa Mungu ameshindwa, nani ataweza? Hakuna atakayeweza. Lakini ukweli ni kwamba hakuna linalomshinda Mungu. Hapa na pale tunapaswa kusubiri. Wakati mwingine si kwamba kila kitu tunachoomba kinatokea dakika hiyo hiyo. Tunapaswa kusubiri ili tujifunze pia uvumilivu, tujifunze busara, tujifunze kuwa na hekima. Lakini kwa sababu tunataka hasa katika dunia ya leo ya 5G tuseme, ya kutaka kila kitu kigusa imeshajibu, kigusa imeshajibu. Maisha hayaendi hivi. Hata Mungu mwenyewe katika uweza wake na ukuu wake wote aliumba kila kitu kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo kwa siku 6. Kwa sababu hiyo kuna vitu vilipaswa kusubiri siku ya 4 ndipo vitokee. Vilipaswa kusubiri siku ya 5, siku ya 6, na baadaye Mungu akastarehe akapumzika. Kwa sababu hiyo tuwe na imani. Lakini tunapozungumzia ushirika wa watakatifu, watakatifu ni nani? Hawa ni ndugu zetu. Kwa sababu tulielewe vizuri kanisa. Kanisa lipo katika hizi nyakati au nafasi au ngazi tatu. Kanisa la sisi wasafiri tulioko hapa duniani ambao bado tunajitafuta, kama tunavyosema katika msemo wa siku hizi. Tunajitafuta, bado hatujafika popote. Lakini tuna kanisa na ndugu zetu ambao tayari wako katika njia ya kuelekea uzima wa milele, lakini wanahitaji kutakaswa, ndio tunayoiita toharani. Ile sio njia ya kwenda motoni, ile ni njia ya kwenda katika uzima wa milele. Lakini tunao ndugu zetu katika kanisa la washindi, wale ambao wameshamaliza, wameshashinda, wameshavuka vikwazo vyote vilivyopo na sasa wanafurahi na Kristo Mwokozi. Hawa ndugu zetu kama tulivyoishi nao hapa, kanisa hili ni moja katika hizi nafasi zote tatu. Kwa hivyo linawasiliana. Sisi tunawaombea walioko toharani, watakatifu na hawa walioko toharani wanatuombea sisi. Kwa sababu hiyo kama vile ambavyo ndugu zetu wengine tulioishi nao wameondoka na tunawakumbuka, tunatamani wangekuwa na sisi, yale maneno aliyoyasema yanaendelea kututia moyo hata leo na kutusaidia na kutuongoza katika safari ya maisha. Watakatifu hao wanafanya zaidi hata hiyo, kwa sababu wao wanaishi sasa Na Mungu mwenyewe katika uzima wa milele. Wana uwezo wa kutuombea. Ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, tuwafanye kuwa karibu na sisi, kwa sababu wao sasa wanafurahia ile furaha na wanajua siri ya safari yote. Wana uwezo wa kutuongoza vizuri. Wengi wametuachia maandishi walioyaandika, wengi wametuachia misemo walioisema, lakini hasa mifano ya maisha yao wenyewe. Tukiifuata ile na sisi tunaelekea kule walikofika wao. Kwa hivyo tuombe maombezi ya watakatifu. Tuwaombe watuombee, tuwaombe wasindikize katika safari yetu. Tuwafanye kuwa rafiki zetu. Ndivyo walivyo, ni rafiki zetu. Kwa sababu wako na Kristo ambaye yeye mwenyewe alisema, mimi nimewaita nyinyi rafiki, si watumwa. Kwa sababu hawa rafiki zake sasa wana uwezo pia wa kutuongoza na sisi katika urafiki na Kristo. Kwa hivyo nakuombea kwamba Mungu akusaidie uweze kusimama imara katika imani kwa Mungu mmoja, na hawa ndugu zetu watakatifu wawe kwako waombezi na dira. Shuhuda zipo nyingi za watu ambao wameomba maombezi ya watakatifu na kuwafanya kuwa karibu. Wakati mwingine napenda kuwashauri watu, hata unapokuwa unahangaika, hata pengine unasumbuka na udhaifu fulani, tafuta mtakatifu mmoja, mfanye kuwa rafiki na mwambie, nakukabidhi hili jambo, wewe niombee katika hili, nishughulikia jambo hili. Unafanya novena, unafanya sala na unaona matokeo yake. Kwa hivyo naendelea kukuombea kwamba watakatifu wazidi kuwa rafiki zako, na sisi sote watakatifu wa Mungu watuombee. Mungu akubariki.
This is MbughiTV.
Habari, kazi na sala.